Kwenye vikao kwa siri yake. Wewe unajuaje kwamba ndio wewe? Hamjanielewa, nisikize vizuri. Kuna video ya mzee Wasira anasema, na ndio pale mtakuja kupata vi clip kule, muichukue ile video ya mzee Wasira anatamka hadharani, ni mimi ndio niliona ninastahili kuwa. Kwa hiyo alikuwa anasubiri kwa sababu alijua ni yeye. Na mimi nauliza, kwa taratibu za Chama cha Mapinduzi, makamu wa mwenyekiti huwa ni pendekezo la mwenyekiti kwa siri yake. Sasa mzee Wasira alikuambia nani kwamba wewe ndio utakuwa? Nataka muelewe hichi kitu hapo, kwa sababu kama aliambiwa na Mama Samia asingekuja kujibrag baadaye kwamba ni na mimi nilikuwa najua ni mimi nastahili, kwa sababu hata rais akikuuma sikio, nataka nikupe kazi, unaiweka hapo, hata mkeo humwambii, au mama, hata mmeo humwambii. Huyu anasema nilijua ni mimi. Sasa mimi nauliza swali, ni Mama Samia alikwambia? Kwa hiyo ikakupa uhakika ni wewe? Kwa sababu ni mawili, kama alikwambia na umeongea hivyo, basi mimi nita question sana uadilifu na ukomavu wako kama kiongozi wetu, kwa sababu uongozi mtu hupewa. Inataka kiongozi mnyenyekevu, inataka kiongozi ametosheka, inataka kiongozi ambaye anajishusha, sio anasema nilijua ni stahili yangu. Sasa ni nani alimwambia? Namtafuta huyu mtu kati ya mzee Wasira na Mama Samia, nani alisema utakuwa wewe? Sasa nataka niwe naongea kwa kodi, ni app. Sasa kama kwenye chama tumefika level hiyo, kwa chama anakuwa anakiongoza nani? Halafu kingine ambacho nataka niwaeleze hapa, kwenye chama pale tuna watu pale ambao ni kundi la mtandao. Mimi kipindi fulani nikahuzunika sana kwa ajili ya Mama Samia. Nikasema lakini mbona mama? Kwa sababu hata kwenye CCM hatujakubaliana kufanya maridhiano. Haya maridhiano sasa alikuwa anafanya na vyama vingine, lakini ndani ya CCM hatujafika level ya kufanya maridhiano. Watu ambao tunawajua wamekosa uadilifu kwenye chama chetu ama wana makosa makubwa ya kiuadilifu, vipi unawapa nafasi? Ni haki yako. Hasa unamtazama huyu kundi la mtandao. Nikasema au anaridhiana na nani na nani? Anaridhiana kati ya yeye na kundi la mtandao kwa faida ya nani? Chama cha Mapinduzi. Watu wa mtandao wamevuruga CCM. Watu wa mtandao ndio wamefanya tumepata 58% mwaka 2015. Sasa maridhiano yako mwenyekiti na hawa, uhalali wake unatoka wapi? Unaona mwanamtandao ndiye kaingia nafasi ya juu kabisa pale, mwanamtandao. Kidogo huku na huku kidogo. Kwani ile mwaka 2015 ni nani walitoka nje ya desturi za chama chetu kupinga maamuzi ya kamati kuu? Emmanuel Nchimbi, Sophia Simba na ndugu yetu mwenyekiti mkoa wa Dodoma. Kwa mimi nikauliza swali, kwani hawa hawajulikani? Hawajulikani? Alafu nitawaambia kitu kimoja, na hii naitoa challenge kwa ndugu zetu kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu na ninyi msipofanya kazi yenu vizuri ndio mnamuingiza machaka kiongozi wetu. Kwa ninyi hamjui kwenye kundi la mtandao walishatengeneza mtiririko wa viongozi kwamba akitoka huyu anakuja huyu, akitoka huyu anakuja huyu, akitoka huyu anakuja huyu. Kwa hili halijulikani huko? Kama linajulikana, kwa nini mnaruhusu makosa ya kimkakati afanye kiongozi wetu kuweka watu ambao unajua wanautafuta uongozi?
Mwiko mkubwa kwenye chama chetu kuutafuta uongozi. Hawa unawajua tangu mwanzo wanautafuta uongozi kinyume na desturi, kanuni na katiba ya CCM. Kwenye katiba ya CCM, kanuni na desturi nzuri, uongozi mtu hupewa, hautafuti. Mimi nimeimba hilo miaka yote nikiwa mkuu wa itikadi kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa unapoona watu wanaoutafuta uongozi na ile succession plan inafahamika, nauliza Mama Samia anajua hili au hajui? Hasa unaona kwenye maeneo yote nyeti ameweka ama wanamtandao daraja la pili au wanamtandao daraja la tatu. Wana CCM nawapa changamoto, tazameni kwenye chama chetu, kwenye safu ya uongozi muna wanamtandao wangapi? Au tuseme Mama Samia ni sehemu ya mtandao. Haya, nauliza maswali tukitoka hapo, kama tumekubaliana, sijui mlishakubaliana, mimi sijui, kwamba mtandao ndio mwelekeo wa mbele kwenye chama chetu. Mnakumbuka madhila tuliyapata kwa CCM mtandao kuwepo kwenye nchi yetu? Kimeharibika chama na imeharibika serikali. Zile rushwa za kukwapua mapesa kule BOT, hamjui wanaohusika? Jamaa yangu, hamjui wale walikwenda kukwapua mapesa kule kwenye benki moja hivi, wanaondoka na sandarusi, hamwajui? Mbona walikuja kuzungumza wakasema hizi pesa sio zenu, yaani pesa zikusanywe Tanzania, si ndio? Halafu baadaye mseme sio za kwetu. Tusifanyane ujinga nyinyi bana. Sikiliza, you can fool a person once but you cannot fool persons all the time. Yaani unaweza kudanganya mtu mmoja mara moja, lakini huwezi kudanganya watu wengi mara zote. Mimi nimekataa hiyo. Naijua hiyo, sikubali, na nitasema mwanzo mwisho. Kwa hiyo leo hii CCM nalikuwa mjitafakari, wajumbe wa vikao mlikuwa mjitafakari, haya tunayoyaona yanalinda maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Sasa unagundua hapa una wanamtandao kwenye nafasi zote nyeti kwenye chama chetu, mpaka kwenye safari ya kwenda kwenye dola. Mbona usalama wanajua na sio tumerudi sasa. Hii maneno hata usalama wa upande kule wa wapiganaji inajulikana hii story, kwa sababu haya mambo yanachefusha watu wote wema wa taifa letu, kutupangia viongozi kwa maslahi yao, kuamua nani awe nani asiwe, kusema mtoe huyu mpeleke kule. Hiyo dhamana tumempa Mama Samia tu, ni yeye tu tumempa. Lakini kwa mfano ukitazama nchi nyingine unakuwa na mtu mmoja hivi tajiri mkubwa, lakini kama mnavyofahamu kuna matajiri wa aina nyingi. Kuna national bourgeoisie, au ni matajiri wakubwa wameutafuta utajiri wao, si ndio, kwa kufanya kazi. Ehe. Alafu kuna wale comprador bourgeoisie, yani hawa ni wa matajiri madalali, matajiri madalali. Ehe. Sasa unapokuwa na matajiri madalali kwenye nchi nyingine huko, tajiri dalali anakuwa anadalalisha anadalalisha, anakuwa mkubwa. Halafu unapata bahati na hii inazungumza kwenye nchi nyingine sasa, labda huyo kwenye nchi nyingine kwa rais anakuwepo, ana mtoto anakuwa na urafiki na yule comprador bourgeoisie, urafiki wa hivi hivi, pete na kidole.
Hasa kwenye hizo nchi zingine mtoto wa rais anakaa Ikulu. Lakini pia unaona saa zingine labda mfano hizo nchi zingine mtoto wa rais anatoka huko anakwenda kwenye nchi nyingine kufanya biashara. Hata nijibu mtu hapa, kwani mtoto wa rais kufanya biashara kitu kibaya? Ah, sio kitu kibaya, but itakuwa ngumu kukutofautisha. Kwa kama alivyokuwa anaongea mzee Mwinyi, I mean mzee Nyerere akimwambia mzee Mwinyi, Ikulu ni mahali patakatifu. Ikulu ni mahali patakatifu. Hauwezi ukapatumia Ikulu kama pango la walanguzi, haiwezekani. Sasa hawa ndio wote wale wote kabisa ndio wanahusika na mambo haya hawa. Sasa hawa ndio kule Angola tunaita futungo. Futungo ndio wanaongoza nchi kupanga safu kirafiki. Kwa nataka huyu ndugu yangu bwana, nimechanganya mambo mengi, nataka nimueleze tu ya kwamba mimi namshukuru Mungu nimefanya kazi ambayo nimemaliza kwa heshima kubwa. Sikuwahi kuwa na kashfa yoyote kwenye Chama cha Mapinduzi. Hata mwaka 2021 nilipoitwa na kamati ya udhibiti na nidhamu ya Chama cha Mapinduzi chini ya mzee Japhet Mangula, Philip Japhet Mangula, mzee wa mafaili, wakanipa tuhuma zangu, nilizijibu zote vilivyo. Sikuwahi kupewa barua wala sikuwahi kupewa dhambi zangu wala sikuwahi kuitwa kwenye vikao vingine. Baadaye na nikashukuru Mungu nikaenda ubalozini. Sasa kama ulikuwa umeitwa mdhambi kwenye maadili na kule huchomoki, ndugu yangu, mimi nikapewa ubalozi. Yeye alijiuzuru kwa sababu ya kujivua gamba. Tena mtu mmoja atakuwa na uchungu mkubwa naye atakuwa ndugu Wilson Mkama, katibu mkuu aliyehudumu kwa muda mfupi sana, katibu mkuu ambaye